125. Maana yake tuna zaidi ya tani 6 hapa ya sementi. Tunakuhakikishia tumeshawakabidhi ramani. Kuna fundi wa hapa Kitembo ndio anatusaidia kuchoma ramani na watu wengine wanasaidia kuchimba. Kwa hiyo tuna hakika kabisa zahanati hii itafika katika hatua nzuri na tutatekeleza ahadi ya serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa vitendo, hapa kazi tu. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, nimkaribishe Mheshimiwa Mbunge kama ana lolote la kusema aseme, ili akukaribishe. Basi tunajua kuna ratiba ndefu.
Kabidhi, tuendelee na kazi.
Asante.
Kitembo oye! Kwanza jinsi gani wananchi wangu wa Kitembo na kushirikiana katika shughuli za kimaendeleo, kwa sababu ndio maana tumetoa ahadi na leo tumetimiza ahadi zetu, lakini wao wenyewe sasa inaonekana kweli wana shida na hizi zahanati, ndio wamejitokeza kwa wingi, na mimi niwaahidi nitashirikiana nao kuhakikisha zahanati hii inakwisha kwa wakati ili wananchi hawa wapate huduma. Kwa matamshi haya, Naibu Waziri, karibu.
Asalamu alaykum. Ama baada ya salamu, nimesimama kwa heshima na taadhima katika siku hii tukufu. Waswahili wanasema haja mja kunena, muungwana ni kitendo. Tumekuja kutimiza ahadi ambayo tuliiweka. Nao viongozi walioambatana siku ile, kama tulivyokuja kwenye timu yetu, tumepungua wachache. Nimekuja kuwakabidhi mifuko 50. Hapo tunaanzia. Lakini pia nilisema siku nitaendelea kushawishi. Tuna binti yetu na yeye mkurugenzi wa halmashauri Nyang'hwale, binti wa mzee Chaurembo, naye amewachangia mifuko 10. Na kwa namna nilivyoikuta hamasa, nataka niseme sisi kama UWT tunataka tuichukue hii zahanati ya mfano kwamba wanawake tunaweza. Kwa hiyo kila tutakapokwenda kuhangaika, tutakachofanikiwa tutarejea tena tuendelee na kazi. Kwa hiyo nataka niwaahidi hilo, mifuko 50 hii ya awali na hiyo mifuko mingine. Wanawashukuru sana madiwani, diwani wa kata hii, diwani wa viti maalum, mheshimiwa mbunge, tumetimiza ahadi zetu kwa wakati. Lakini mimi nabeba dhima nyingine kwa kuwa mmehamasika na mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwamba kuna haja ya sisi kujitolea kwanza, nguvu inakuja baadaye. Nitahangaika na nyinyi pamoja na viongozi kuongeza nguvu ili zahanati ikamilike. Nawashukuru sana, niko tayari kukabidhi, lakini kina mama mmenifurahisha sana na mnaweza
Vigelegele basi.
kweli, mnahitaji zahanati na tuendelee. Na kina baba mmenifurahisha pia, na wazee wangu nimewaona pale,
Akina baba basi makofi. Tena pongeze tuje.
vijana nimewaona. Kwa hiyo nataka niwaambie nguvu zenu haitaendelea bure, tuendelee. Lakini la mwisho niliwaahidi siku ile issue ya umeme. Leo nimekuja na mwenyewe mwenye umeme Bwana Takaisi. Nimembana, na kama nilivyosema kipindi kile, mwaka huu hauishi itawaka. Ameniambia mkandarasi yupo, ameshapata vifaa, ameanzia Kisarawe, maana hii miradi kuna mkandarasi mmoja ndio alifanya, anakuja kumalizia hapa. Manager yuko wapi?
Darasa atakapoanza hii kazi ikishakamilika, na waahidi kituo cha afya kitapata umeme ndani ya wiki moja tu.
Mnadhani Kitembo utawaka lini umeme? Tutapindua mwaka au hata mpaka Disemba utakuwa umeshawaka?
Kabla ya Disemba umeme utakuwa umewaka.
Kitembo oye! Kitembo oye! Wakabidhi, tuendelee na kazi kidogo, wengine watakaojaliwa swala tuendelee, lakini mimi nasema tufurahi, tuendelee na utaratibu huu na Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia zahanati itakamilika.
Amen.
Nawashukuru sana, nawashukuru sana.
Vigelegele. Haya jamani, mwezi wa 12 mambo ya umeme yatakuwa mazuri, na tumuombee dua njema tu dada yetu, mama yetu anakwenda kwenye shughuli zingine kama za wananchi kama sisi. Lakini wale vijana mlikuwa mnalialia mbunge kaongopa, nikawaambia hivi mbunge aongope kitu cha laki.
Hongera sana kitongoji kwa kupambana. Umetia mkono.
Sawa jamani, wenye video basi tuchukue na si leo tuonekane.
Tutafikia mahala, hakuna shaka.
Haya.
Haya haya. Tuchukue jamani, msifanye waziri wenyewe akakosekana kabisa. Maana ndio katuletea huyo.